Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Nakushukuru kwa sababu ni Mungu umeandaa nafasi hii. Naomba nitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo. Utamalaki na utangulie mbele, ili neno hili liwe la baraka kwa wote. Na kila roho inaweza inuka kupinga injili hii, na kemea roho katika jina la Yesu ipate kushindwa. Ikiwa ni roho ya uchawi na uganga, na ikemea ipate kushindwa. Kila roho ya mpinga Kristo na ikataa ishindwe. Naomba Mungu mwenye rehema na neema, mwanzo na mwisho wa neno hili unitumie, maana mimi ni chombo, na uonekane. Waipise setani na kazi yake ya giza. Waliofungwa wapate kufunguliwa, wawe huru tena huru kweli kweli. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuendelea mpaka 16, nami nitasoma. Maandiko inasema 4:1, Adam akamjua Hawa mkeo, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abel. Abel alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4, Abel naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtabakari Abel na sadaka yake, bali Kaini hakumutabakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunchamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunchamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema tambi iko inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, lakini yapasa uisinde. Kain akamwambia Abel nduguye, tuende uwandani. Ikawa walipokuweko uwandani, Kaini alimuinukia Abel nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Abel ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliyoitimbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adabu yangu imenikuwa kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayekuwa kumuua Kain atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mashariki mwa Edeni. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hili linasema kuhusu watoto wawili waliyezaliwa na mama mmoja na baba mmoja, ambaye ni Adam and Eve. Bwana Yesu asifiwe. Walizaliwa, wakalewa vyema, wakawa wakubwa vyema. Baadaye walipoanza kubarikiwa, tabia yao ikageuka. Bwana Yesu asifiwe. Na iligeuka kipindi kile ambao nyota za kila mmoja ilianza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema mmoja alikuwa mchunga kondoo, wa pili alikuwa mkulima. Kwa hivyo hizo Ni sehemu mbili tofauti. Yule aliyelima alipofuna alipeleka wapi? Kanisani, ili yale matoleo yaombewe, lakini Mungu aliyakataa. Bwana Yesu asifiwe. Yule Abel ambaye yeye ni mchunga kondoo, maandiko yamesema akachagua sehemu iliyonona akapeleka mbele ya madhabahu ili iombewe. Mungu akapokea. Tupige Yesu makofi. Wakati Kaini aliona kwamba Abel sadaka yake imekubalika, alikunja uso, alisikwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in other words we say jealousy kills. Wivu inaua. Bwana Yesu asifiwe. Na hii wivu hata kama ni yule mlizaliwa na yeye, ni ngumu kuitambua kama hakuna kakitu kameanza kuonekana aidha kwa watoto wako ama kwako mwenyewe. Ndio roho ya wivu ijionyeshe vizuri. Inaweza fika kipindi uende hata uchenge nyumba nyumbani, mtoto wako apite mtihani, ndio ujue the real sister or brother you have. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia mwingine mara hii anauliza, mnasemanga kuna dawa Kitui, nani anajua anipeleke? Ndio nimzuie asiendelee, sababu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wivu ndio chanzo ya matatizo yote. Mahali kuna wivu kuna kifo, kuna kuua baraka. Lakini tukiomba kwa bidii, tukemee hii roho, inaweza kuwa kwako na ujui. Inaweza kuwa kuna ile imekufinya, imekufunga kwa sababu ya wivu. Maana wivu ndio utangulia, ndio uchawi, uganga, Illuminati na roho zote mbaya sifuate. Kwanza jealousy, wivu ndio number 1. Uliza mwenzako, uko na wivu? Unajua unaweza kuwa umeokoka na uko naye, utaki wengine wakakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata kwa familia, kuna yule amepata kazi, ameenda ameleta dawa, amefunga wengine wote wanyamaza wasipate, yeye ndiye aonekane. Tumekuja kuomba tufunje hiyo roho, na nitaitangazia nikiwa hapa ifunjike, ndio watu wafanikiwe na wainuliwe. Yeye alilaaniwa kwa sababu yeye mwenyewe ni mkulima, ameua ndugu yake, amemdanganya kwaenda kucheza. Ni watu wangapi leo wamedanganyana kwa mtandao, hawajawahi onana, lakini mwishowe wanapanga, wanasema tukutane kwa hoteli mahali, tukutane Ngong Forest. Mnakutana Ngong Forest na mnaongeanga kwa mtandao. Wewe unajua Ngong Forest iko wapi? Mnapokutana kule, ujui kama huyu mtu anatumika na setani, ana roho ya kuua, roho ya Kaini. Ukifika kule, tunakuja kusikia matangazo kwamba kuna mtu alienda kuona rafiki yake, lakini wamepata msoga, wamepata mwili, hawakupata yule mzima, maana alitekwa nyara, maana alijiachilia mwenyewe. Sababu ya wivu hii, setani anatumia wengi wenye hiyo spirit ndio waweze kukunasa usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hii roho ni mbaya hii. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya wivu ni mbaya, na tutaisinda kupitia kwa nguvu ya maombi. Na ndio mnaona hii roho ya wivu, mtu anaenda anachanganyikiwa, anaacha nyumba yake kwa sababu ni jamii maskini. Ameacha mzee kwa sababu ni maskini, ameenda. Akisikia yule mzee amebarikiwa, nimeona wengi kwa ofisi yangu ya maombi pale, ananiambia niombee mzee alipie watoto school fees. Mimi swali yangu kuanga moja tu, ulifukuzwa nyumbani? Ananyamaza kidogo, anaanza kujitetea. Najua, unajua, unajua. Unajua ukisikia mtu anasema unajua, unajua, hakuna ukweli hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi kama hiyo siombangi. Sasa iwezi fika, maana nyumbani au kufukuzwa. Na kama una kesi kama hiyo inakusumbua, hiyo naitamukia ishindwe. Uwezi kutoka au kufukuzwa. Mnapea chachi kesi pule, haina meaning. Nitaiombea ikuwe meaningless.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si hao walipeleka wakaombewa? Si tumeona kuna yule alikubaliwa na kuna yule alikataliwa. Sasa mwenye hakufukuzwa kuswali, kesi gani yako naye? Bwana Yesu asifiwe. Watu hawapendi kuonywa. Mungu mwenyewe akamwambia Kain, dhambi ni mbaya na inakuotea, na wivu ni mbaya. Asifiwe. Aliyebarikiwa ni ndugu wa nani? Ni ndugu yake Kain. Hawa ni watoto wa tumbo moja, lakini wivu imelemea nani? Kain. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu inuliwe. Kuna ndugu aliyesomesha watoto vizuri, ndugu yake akasikia wivu, akamtafutia wakora wamuue, na akalipa pesa, akasema hiyo mtu ni mbaya, enda muue. Na wale wakora walipofika kwako wakamwambia, sisi tukiua mtu tunatakanga aombe. Wakafikiri hiyo maombi ni ya pata potea. Wakamwambia omba maombi ya mwisho. Naye yule mzee akapiga magoti akasema, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unajua sina makosa na ndugu yangu, lakini amenitumania ni wawe uonekane kwa hii kesi, sababu wewe ni mwenye haki. Akaomba deep mpaka akaongea na lugha. Uliza mwenzako, unaombanga deep mpaka unanena na ile lugha. Sasa wakachanganyikiwa, wakauliza hatujawahi kuona maombi ya aina hii. Wakakaa chini, wakatoa chaso kidogo ili wajadiliane watafanya nini, maana maombi imewachanganya. Kuna maombi mengine unaweza omba mpaka wachawi waitane mkutano wa dharura, wajadiliane kwanza, hii maombi imetuchanganya leo, waliomba namna gani? Waitane emergency. Bwana Yesu asifiwe. Mzee alipomaliza maombi walimwambia sasa, kaa chini kidogo, tumechange our mind. Walichange kwa nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo change ile mind, wakasema tunaomba sasa mlale, hatujui tuseme nini, tunataka tuombe hivyo. Wale wachawi wanapigana na sisi wachanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanaenda kotini na una makosa wachanganyikiwe, hata hiyo faili ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Walipoambiwa funga mlango mlale, wakaendea ule ndugu wakamwambia, fungua, tumemaliza ile kazi, leta balance. Kwanza wakapewa balance. Wakamwambia piga magoti, omba. Walipoomba wakaambiana, hii maombi ifanani na ile ingine, hii mtu ndio mbaya. Wakakata hii singo. Asubuhi watu wanauliza, nani aliua fulani? Mwili yake iko kando ya barabara. Sasa kwa sababu usiku kuna vile mambo iliendelea, ukweli ukajulikana kwamba yule alikuwa anaua ndugu yake kwa sababu ya wivu. Jealousy kills. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikiria ndugu yako wivu, sina wewe usomesa watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unafikiria wewe wakati ulichukua passport unaenda ng'ambo, ama pengine ukaenda ukarudi ukafanya kitu moja mbili, na hiyo safari imekwama, sasa uendi. Unafikiri ni kawaida? Wale wenye wivu walikutembelea wakaenda kukunasa ili usije ukainuka tena. Lakini mimi ninaamini kwamba baada ya maombi haya na mahubiri haya utainuka tena na utaendelea tena na utabarikiwa tena na Mungu atakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alilaaniwa na akaambiwa hiyo damu yenye umemwaga ya ndugu yako ikaingia kwa mchanga, hiyo mchanga utalima. Usike hiyo sasa wewe uliyeokoka. Hiyo mchanga utalima na itatoa mazao. Hata upande ndizi haiwezi mea. Upande mahindi haiwezi, hata uongeze mbolea haitakuwa mzuri. Kunaye wengine nyakati hizi walipelekwa kazini na mandugu zao, wakaenda kuwafuta, wakaenda kuwachochea kwa wakubwa wengine. Kwa bahati mbaya pengine kuna wale walishinda, lakini hiyo kazi huwezi kubarikiwa, maana yule aliyekushika mkono ulipompiga vita ukamtoa ndiye alikuwa kama nyota kwako. Umelaaniwa wewe. Maana maandiko yamesema alilaaniwa Kaini kwa kupigana na ndugu yake. Kuna wengi sasa nyakati hii Hii holiday ni ndefu. Hata mtu akikwambia mnaenda kutembea na yeye, fikiria mara ngapi. Wewe jiulize, huyu anayeniambia tuende kutembea, tuende party, tutarudi wote na mimi nitarudi, ama kuna kitu fiche sijui. Lakini wacha nimwambie mtumishi aniombee kwamba ninaenda nyumbani, kwamba ninaenda mahali sijui mbele kama kuna giza ama kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana atakudanganya akwambie tuende. Biblia imesema Kaini kwa sababu ya wivu akaambia ndugu yake Abeli, tuende hapa nyuma. Nyuma mahali hakuna watu, tucheze. Walipofika kule nyuma, Abeli alirudi. Alimuua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengi biashara zao zimefungwa na marafiki. Si ati zimekufa kifo kama Abel, lakini zimekufa tu asiinuki kwa sababu zimenaswa na sitabiria asiinuke tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna hiyo spirit ya Kain haijaisha hata leo. Inaweza kuua. Alipoona ameambiwa na Mungu sasa toka katika baraka umelaaniwa. Alisema ghadhabu yake imekuwa kubwa mno, haichukuliki. Basi Kaini akaambiwa na Mungu, nimekuweka alama, hakuna mtu atakupiga. That's why in most cases utakuta mtu mrogi kukufa sio rahisi, hata kama kauka kukufa sio rahisi. Maana ako na alama, ameachiwa nafasi ili atubu, lakini amekataa. Kwa hivyo kipindi kingine ukiombea mrogi akufe, think twice. Una mamlaka gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu aliomba msaada akasema nimekosea, lakini naomba nini? Another chance. So biblically maandiko imesema akaambiwa hutakufa, umewekwa nini? Alama. So mtu mwenye amewekwa alama hata anyesewe akooi. Ambia mwenzako hiyo mtu hata akikohoa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kamekauka tu kako na alama. Amepewa grace period ya kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Paka Mungu mwenyewe amue vile aliamua kwa Uzia na Ezekieli. Vile aliamua kwa Uzia na Isaia. Vile aliamua kwa Elia na Elisa. Vile aliamua kwa Musa na Joshua, Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka na wewe leo amue kesi yako. Ikuwe kesi ya kufaulu. Uinuliwe. Mungu akutangulie. Na wale wote wanaopigana na wewe kama Kain, Mungu apigane nao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekupangia, si wewe unapanga sasa utakula sikukuu, kuna wale wamekupangia utakula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepanga kula, si ni kweli? Wewe umepanga kufuka mwaka, lakini kuna wale wamepanga kwamba hautafu. Ambia mwenzako Mungu amekupangia mema. Hata kama wachawi wamepanga nini, mipango yao itaharibika leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe alifikiria ameshinda kwa kumu kidogo kidogo akasikia sauti ya Mungu inauliza, wapi ndugu yako? Sasa vita mingi tukiomba hapa, waachana na neighbor kwanza, waachana na koligi, angalia nyumbani. Mwambie mwenzako angalia home. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akupigwa vita na cousin. Alipigwa vita na mandugu zake kwa sababu ya ndoto. Alipigwa vita. Na wewe ukiota unaambia jirani, amuka. Leo nimeota nimewekelewa mkono na senior bishop. Na mafuta ni mingi sasa nimebarikiwa. Hey. Atakuchekesha lakini hapa anapanga vitu opposite. Sio kila ndoto utaambia rafiki. Sio kila ndoto utaambia jirani. Sio kila ndoto utaambia hata mshirika.
Biblia inasema Farao ndoto yake ilimshinda. Waliitwa wale watafsiri. Kwa hivyo kuna baraka zingine zimekwama kwako kwa sababu au kuenda kwa hekima na busara ya Mungu, vile maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko haya kuna wengi wamefanya kazi hawajafaulu. Kule nyuma msingi ni mbaya. Wakurudi watubu, watoe sadaka, wamwambie Mungu, hapa tulikosea, tusamehe, ndio tupate nafasi ya kuendelea mbele. Wakaendelea peke yao, wakaanguka. Kwa sababu yeye alikosa baraka miaka yake yote, huyu Kaini. Na ukiita mtoto China, angalia hilo China, huyu ninamuita alibarikiwa ama alikufa maskini? Ama alikuwa na tustusu watu? Ama alikuwa mwizi? Ama alikuwa anaua watu? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hata katika hii madhabahu kuna kanisa nyingi ukiangalia duniani, watu wanauana kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ile roho ya Kaini haikuisha. Mwingine anaua mwenzake ili awe mchungaji. Kanisa itasimamaje? Maana hii kanisa, mimi ni mtu ya mkono. Mwambie mwenzako sina ni mtu ya mkono. Mwambie mwenye kanisa ni Mungu. Misingi yake ni Mungu. Mwanzo na mwisho ni yeye. Mwambie kwa hivyo ukipigana na Senior Bishop, sio mwambie kwa sauti, kwani umechoka? Unapigana na Mungu wake. Sasa geuza kidogo na wewe mwambie ukipigana na mimi unapigana na Mungu wangu. Wachawi wakipigana na wewe wanapigana na Mungu wako. Na hiyo vita hawatakuweza. Mungu atasimama na wewe. Utaanguka mara 7. Sio mwambie vizuri, utaanguka mara 7. Na mara ya 8 utasimama. Na utaendelea mbele. Tupe Yesu makofi. Amen. Uangukapo utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usimwombee mwenzako mabaya. Maana leo anaweza kuwa ameanguka, lakini kesho atasimama. Na wewe uliyemcheka utasimama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mcheka. Mimi niliombea boma moja kule Kisii, walikuwa wamekuliwa na tunaita nini? Chigas. Hapa paka hapa. Paka hiyo yote imeng'oka. Unaona hii? Hii imeng'oka ya mikono, miguu. Nikauliza majirani, hawa watu mliwasaidiaje? Wakaniambia, mtumishi, sisi tumejaribu pande yetu. Poma yao tulipoma, dawa tumewawekea. Hawa watu wanahitaji kuwekelewa mkono. Mzee mmoja aliniambia, wawekee wewe mkono. Sisi tumefanya pande yetu. Hiyo vitu haikuenda. Lakini vile tumekuona sasa mpaka wasee wakaamini, nikasema hii ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipochunguza hapa, si kwa sababu mnajua sasa mimi niko na hiyo laini nyingine. Nikaona hata mwenye anawafanya hivyo hata yeye anasema waweke, waweke. Ai. Nikauliza ni wangapi wanasema kuanzia leo wapone? Hata yeye anasema wapone. Lakini asemi serious wapone. Nikamwambia wewe kucha, wewe uko katikati, kucha kidogo. Mwambie wewe weka mkono yake hapa, sema apone, weka mara 7. Akaniambia si tulijua wewe ndio unaweka. Mwambie mimi nimesema wewe weka. Kila mtu alimwangalia, nikamwambia tena weka, weka. Sasa nikamwambia wacha mimi nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu ya kawaida. Boma yote watu 9 mpaka wasasi, mpaka watoto hata wamekuliwa na hiyo vitu. Nashukuru Mungu vile niliomba, alijibu hiyo maombi. Saa hiyo ukienda kwa hiyo boma hutaamini. Wengine waliwacheka wakasema wengine hawa hawakusoma. Usicheke mtu kwa sababu hakusoma. Soma historia yake. Kwa nini hakusoma? Sasa kama huyu alikuwa anaenda kwa shule ana viatu sababu hawezi kufuata watu wanamcheka, anarudi nyumbani anaona sasa nikienda shule wananicheka, anarudi. Kwa hivyo alikataa masomo sababu alitembelewa na hizo chigas.
Lakini Mungu akafungua milango. Sasa wengine wawili wakawa wakulima sababu shamba yao ni kubwa, wengine wakatafuta kampuni, wengine wakaingia kwa jua kali, boma ikang'aa. Yesu akaingia, akafungua neema na baraka. Sasa kwa hiyo boma huwezi kuingia hivi hivi. Naenda pole pole, unauliza ninataka kuona fulani, geti imefungwa, umbwa imefungwa, imeandikwa umbwa kali iko ndani. Usidharau mtu. Kama wewe umedharauliwa leo nitakuombea. Mungu atakuinua. Mungu atakufanya uonekane mtu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama walisema utaoa, utaoa. Hata kama walisema utaolewa, utaolewa. Na utabarikiwa. Utakuwa mama watoto nyumbani. Watoto wazuri kama watoto wa Ayubu. Utabarikiwa. Siwaambie mwenzako utabarikiwa. Mfanye hivi. Mwambie utabarikiwa. Kwani wewe ni mgonjwa mkono? Peleka vile mkono yangu inaenda. Mwambie kwani wewe ndio umemroga? Haya tuende basi. Mwambie utabarikiwa. Mwambie tena utabarikiwa. Wewe inua mkono juu vizuri. Mwambie tena utabarikiwa. Ubarikiwa hapa Mukuru kwa Njenga. Lakini Bible ubarikiwe Nairobi. Ubarikiwe Usago. Ubarikiwe hata Amerika. Upande ndege katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi mwambie kuanzia leo wewe ni mbarikiwa. Na ukiona nikiongea hivyo na kichwa na kuongea hapa, yani inauma. Ujue wewe walikunasa sana. Lakini nitaomba mpaka itapoa. Amen. Operation imeanza. Operation, ambie mwenzako operation. Operation imeanza. Mwambie tena. Mwambie tena. Si Kaini alijua amemaliza ndugu yake. Kuna wachawi na waganga, Illuminati na wenye wivu, wale wanajua kwamba walikumaliza. Sasa ndio naanza safari. Sasa ndio nainuliwa vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi kwamba ule mti uliyekatwa, wakafikiria mti imekauka, lakini itachipuka tena. Utachipuka tena katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako utachipuka tena. Mwambie tena utachipuka. Mwambie kabla ya Disemba ile mti wako walikata, Sini ameutabiria kumea tena na umea katika jina la Yesu. Haleluya. Umea katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Yeye alijua ya Abel imefanya nini? Imeisha. Lakini Mungu akamwambia safari bado. Hata wewe safari bado. Utaendelea mbele katika jina la Yesu. Lakini urudi nyumbani. Ukibarikiwa urudi wapi? Ambia mwenzako ukibarikiwa hii baraka hivi urudi nyumbani. Hatutaki kesi hapa kwamba umepotea kama mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwana mpotevu alipata mali, akaenda kujivinjari, kupigia mwili po. Bwana Yesu asifiwe. Mali akatapanya ikaisha. Ile mimi nakuombea upate, tumia vizuri. Watoto wasome vizuri, wakule vizuri. Kuna mzee niliombea bibi yake akaniambia tena ambie huyu mzee akileta nyama nyumbani anachaza pilipili, watoto waikula wanakohoa, msomee. Akaniambia mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto waikula pilipili wanataka maji, utabarikiwa kweli? Unataka ukula peke yako wewe ni kijana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ukitaka vizuri, ukibarikiwa kwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka baraka sidumu, wale wamekusika mkono na wewe wasike waheshimu, in other words.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunaelekea hivi Disemba, kuna wasee wengine nyumbani hawana kitu, na pengine alikuwa mwalimu wako zamani. Msurprise na kasuti na pesa kidogo ya 1000 shopping, na yeye afurahia aseme mtoto wangu nilisomesa zamani amenikumbuka, na mimi nasema abarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na yule aliyekushika mkono ukahisi kwake kidogo, usitoke na madharau. Ukitaka baraka siendelee. We mwambie, we ndio ulikuwa kama baba na mama yangu, ulinilea, nitamukie baraka. Sitaki niende kusema mambo mengine. Na yule amekusika mkono hata kazini, mnunulie hata soda akunywa, hata hii kasoda kidogo. Kama hujafanya hivyo, hii ya Disemba utatoa? Utatoa? Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo, kazi yako ya mikono itazidi kubarikiwa. Ukirudi katika Malaki sura ya 3, iko pamoja na hii Mwanzo sura ya 4, inayosema ya kwamba wakati uko mwaminifu kwa Mungu kwa kumtolea, kuna wale Mungu atakupigania, wachawi watatawanyika. Biblia kali maandiko inasema watakuja kwa njia moja, lakini Mungu atawatawanya. Wataenda in 7 ways kwa sababu ya neema ya Mungu na wewe kwa sababu ya kutii. That's how the Bible says. Bwana Yesu asifiwe. Na usitoe ahadi ya uongo. Pia hapo utajifungia baraka. Usiseme huyu mtoto ana baba ana mama, nitamsaidia na hajakosa, lakini wewe umewacha. Utaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nilifanya kazi mahali, nikaona mama mmoja aliyeinuliwa sana. Si ati wa mama wanaonewa, lakini ukweli ni mzuri. Akiingia kwa ofisi, anafanyia mwingine mguu hivi, amtoe kiatu ya open, na huyo ni mwanaume na ameoa. Mimi usuli nilikuwa kwa ofisi nikamwambia, hii siwezi kubali ifanyike hapa. Nikagonga ile mguu hivi. Nikamwambia kama ni kwa wakubwa tukienda najua kuongea na nitatetea huyu. Huwezi kuinuliwa waanza kusema hapa utolewe viatu. Hiyo ni kujiletea aibu. Kwa sababu alikuwa ananifahamu vizuri, akasema pole, sitarudia. Kwa hivyo kazini usiende ujifiche useme hujaokoka, tangaza msimamo. If you are a choir member, enda pale waambie mimi ni mwanakwaya kwa Nabii Powerful Christian Church. If you are a member, say so. You are a member. Kama wewe ni kiongozi, sema. Hiyo ndio kuaibisha nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi mara mingi nimefanya na wasungu wasungu. Mwingine akacha ananiuliza, nasikia wewe ni askofu. Nikamwambia si tu unasikia, ni mimi na ni kweli. Kaniangalia hivi akaniambia sasa nimechange kazi hapa, utakuwa unafanya siku zote. Nikamwambia katiba ya nchi inanipa ruhusa mimi niliye mchungaji niwe ninahubiri siku 4 kwa mwezi bila weekend. Akaruka, maana aliona ninajua sheria. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia nimeruhusiwa siku 4 kwa mwezi kulingana na katiba ya nchi, nienda nimtumikie Mungu full time minus weekends. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaona kwa hivyo huyu anajua sheria, tukiongeza weekend itaenda hivi, itaenda hivi. Sasa akageuka hivyo, akaenda akaniwekea fitina kwa wengine, nitolewa hiyo department, akasema mimi ni mchochezi. Wale wengine wakasema tunamjua huyu ni baba anatuombea na wewe umekuja juzi. Hata kama wewe ni msungu, hata kama wewe ni manager, hiyo hatutakubali hata sisi. Usiku huo nikaenda nikauliza Mungu, hii department haijawahi kuwa na hii mambo, naomba ushughulike. Bwana Yesu asifiwe. Kufika asubuhi saa 3:30, director akakuja akasema nataka kugeuza kidogo hapa department. Nikasikia hapa sababu mimi ndio nimegeuza usiku. Unajua maombi iko hivyo kama umeamini. Unaenda unaomba, unaambia Mungu geuza hii katika jina la Yesu. Maana ni haki. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa yeye akatolewa hapa akaambiwa atapelekwa kwingine, hata si hapa kwetu, atapelekwa kwingine aende transfer. Nikaona kila mtu ananiangalia, maana wanajua hiyo hakuna mwingine ameleta. Ni mimi usiku sikulala. Nimegeuza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe umeokoka na kazini unaingiliwa na unajua una makosa, enda mahali ujifiche, uambie Mungu si ugeuze hii. Katika jina la Yesu naomba ugeuze hii. Lakini wewe ukilia kidogo useme kwamba nimaliza. Naweza enda kesho nipate warning letter, hiyo maombi huwezi fika. Enda straight kwa mtu straight, kama vile Enoch alikuwa straight, na alipoenda akatoa, Biblia imesema alitoa sehemu iliyonona. Iliyonona ndiye alipeleka, sio ile kiwete, sio ile mapaki, ile ya kwanza na iliyonona ikakubaliwa. Mungu akabariki kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka ubarikiwe kwa mwaminifu in tithes and giving, na ufuate vizuri, umwambie Mungu, kwa sababu mimi nimetoa hii na mimi nataka hii. It is your right. Wakati umefanya hivyo, mwambie Mungu, sasa nimefanya pande yangu na ngoja unilipe deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja niliombea mgonjwa Kenyatta, nikamuuliza kuna kitu hata moja kizuri unakumbuka ulifanyia mtu, unaweza kunikumbusha na mimi nikumbushe Mungu kwa kukuombea upone? Akaniambia maybe one, moja tu. Nikamuuliza ni gani ile unajua ni touching, inaweza gusa Mungu. Akaniambia sasa hiyo kitu ni moja, na hiyo mimi najua itagusa Mungu kwa sababu bibi yangu ana papa ana mama, na wakati nilimpeleka nyumbani akainukiwa na kila mtu, lakini mimi nikasimama nikasema hii ni familia yangu, kama ni kufa nitakufa nayo. Si mngempigia makofi? Nani mwanaume hapa anaweza simama hivyo? Hawakuingia leo wanaume? Ama hamkusikia swali langu? Nirudie? Ama mnanichokesa? Bwana Yesu asifiwe. Akasema yeye aliona huyu ndio bibi aliyempenda wakae naye, na anainukiwa vibaya hata hakuelewa ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akasema liwe liwalo, atasimama na familia yake. Akaniambia sasa, mtumishi, unaonaje hiyo ukijuliza Mungu, sababu mimi nilipiga hiyo vita, nilipoona imeshidi, hata nikamhamisha nyumbani, nikasema kama mtaki hapa, mimi nitatembea na yeye kazini popote nipo, maana huyu ndio nilichagua. Sasa nimeuliza a very simple question. Ni nani mzee anaweza kwa kutetea bibi yake namna hiyo? Kama unajua unajidoubt, usiinue mkono. Because sometimes unaweza lemewa na your mother. Wasee hawakwangi na maneno, si ndio? Unajua baba yako anaweza sema wacha bibi yako kama mmeendelea, si ndio? Na ni kweli nikamwambia sasa vile umeongea kuhusu bibi yako hivyo, wacha sasa tutumie hiyo laini. Niombe Mungu. Vile tuliongea hivi, bibi naye akaingia na chakula. Akaniambia wacha kidogo. Ndio huyo ameniletea chakula. Na nikapima nikaona vile wanakaa, huyu atapona haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Basi na kwa upande mwingine, ni mama mgani anaweza kusimama na bwana yake namna hiyo? Hata awe mgonjwa yule mahututi anabebwa. Ona, anabebwa hivi juu. Yaani huwezi change mind. Huwezi anza kuuliza title ya mzee iko wapi. Hauna wasiwasi kama ataenda. Uko na imani mzee atabaki. Mzee, unaona hiyo namba ni kidogo. Kwa hivyo maombi leo itaongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia ukweli, nilichukua namba yake ya simu na yeye ndio tuwasiliane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia sasa utaenda kwa mtandao utatuona huko. Akasema mko kwa mtandao. Akafurahi. Akasema sasa siwezi kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoomba Siku mbili baadaye aniambia sasa amefunguliwa. Anaenda nyumbani. Amepona, Mungu amempigania. So tunaposoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema yule mama aliyeitwa Dorcas katika Biblia alikuwa mama mzuri aliyesimama na wengine kanisani. Sasa ni nani aliye Dorcas wa leo? Ni nani? Amuchijui yani? Nyinyi wenyewe amuchijui? Ni nani Dorcas wa leo? Ninaweza omba Mungu niambie huyu anafanana na Dorcas wa Bible, mponye. Ni nani Dorcas wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Maana ya Dorcas, maana yake ni Tabitha anayesimama na wengine. Amen. Yeye alikuwa anaona wale ambao hawana mavazi, anawasonea leso, anawasonea nguo na awasengenyi. Hata wakipita hawezi kusema ya kwamba huyo angekuwa ameenda kitambo, lakini hiyo nguo imemfunika ni yangu. Hakuwa kwa hiyo njia. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes kuna vitu mingi unaweza fanya mwanadamu akose kuona, lakini Mungu anaona, na hiyo ndio the best. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye akasimama na kanisa. Kama vile jana nikiwa pale kwa maombi niliambia wengine, wale wote mliosa kanisa, Mungu awabariki. Wako hapa? Si niwabariki tena nikiwa kwa hii madhabahu? Si wainue mkono? Basi Mungu awabariki kwa kufanya kazi yake. Mnaweza ona hii kufagia hapa, kuosa hapa ni kidogo. Hii kanisa ni kubwa, hata wewe kuosa hapa watu wachache hao wameinua mkono, kwa sababu wengi wamebarikiwa na kuanga kazini, si ndio? Sasa hata ukiwa kazini, si ununue sabuni basi ya kuosa hapa. Amen. Wakati ule uko na time, kwa na wewe Dorcas, kuja useme hata mimi sika hiyo 50. Nicholas, mnunue maji. Wewe ndio uko karibu. Fanya hii na hii. Hivyo ndivyo njia unaweza kutafuta baraka. Kwa hivyo naye Enoch akajua hii mifugo yake inaweza ingiliwa na ugonjwa hata ikufe. So aipeane ile ya kwanza kwa Mungu ili abarikiwe. Lakini ndugu yake akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wivu akakasirika, akaua ndugu yake akakufa. Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, hata yule amekupangia kufa ashindwe katika jina la Yesu. Na wewe uendelee mbele. Mungu akupe macho ya kujua mapema ya kwamba huyu ananiambia tuende huko tucheze, ni mchezo wa ukweli. Mwingine alidanganya mwingine atuenda kwa swimming pool. Walipofika alimwambia tangulia mbele. Sasa vile yule ako mbele alitoka nyuma akampusi hivi. Usuli yule alisukuma kwa maji, anajua kuswim. Akaenda hivi hivi akatokea mwisho. Sasa yule akashinda, plani imeharibika. Akamwambia sasa hakuna kuswim, unanisukuma kwa maji. Wewe ni pepo. Mpaka askari aliyekuwa pale analinda akaingilia akasema imekuaje? Sasa hii mambo msimamishe, kila mtu avae nguo ae. Mmekuja kuwania kwa maji ndio watu wastakiwe. Unafikiri yule aliyesukumwa kwa maji alijua kuogelea ama ni Mungu alimsaidia? Amen. Kwa hivyo ujiulize ya kwamba kila kona yenye naambiwa tuende, nitarudi salama. Nitarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi ukajua hiyo nyumba yenye unajenga nani aliomba. Watakunasa wewe. Unafanya matangazo hata hujanunua, hata hujapewa roni, lakini unasema iko process ya mwisho. Mkubwa mmoja amepaki anisainie. Nani amekuuliza? Bwana Yesu asifiwe. Usisare your ideas na kila mtu, zingine zitakwama. Bwana Yesu asifiwe. Usisare your ideas na kila mtu, zingine zitafanya nini? Zitakwama. Wacha akuje kukuona tu umetokea. Amen. Hapo unajua wengi watabarikiwa, mtatembea na magari makubwa. Sasa nikitabiri hivyo, usiende ufike nyumbani useme jirani, amka nikuchekeshe. Leo ni kuzuri.
Nani alikuambia anataka kucheka? Sio utamwambia wasema mlitabiriwa gari. Na pia alisema ni Mercedes ama ni Prado. Ndiye ajue make aende inase. Kwa hivyo hata kama kuna ile umependa usiseme, wache ikalie hapa. Wewe useme tu leo tulibarikiwa. Lakini hapa sasa unaenda kuambia hata mtu ajui maana ya kubarikiwa. Ako na dawa kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe hiyo roho ya kuua nyota zetu. Nyota sitakufa, sitainuka tena, na tutaendelea tena katika jina la Yesu. Na kama kuna samba iko na kisirani ambao damu ilimwagwa, nimeitabiria baraka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko imesema ile samba ya Kaini ililaaniwa. Kwa sababu gani? Ilimeza damu ya nani? Ya Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ilimeza ya Abel ilikuwa damu takatifu ambayo ilileta matatizo na laana kwa Kain. Mungu akakasirika. Kwa hivyo wale wote wanakutesa, Mungu akakasirike na wao. Ndio wewe ubarikiwe katika jina la Yesu. Ndio wewe ubarikiwe katika jina la Yesu. Ndio wewe ubarikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo samba yenu iliharibiwa, iwe ni ya babu, iwe ni ya baba yako, nimeomba Mungu aitakase. Nimeomba Mungu aitakase iwe ya baraka, ndio using'ang'ane, ubarikiwe kama vile Abel alibarikiwa. Hata kama amekufa, amebarikiwa katika jina la Yesu. Ambia mwenzako hautakufa mapema. Si umwambie vizuri hautakufa mapema. Mwambie utakaa mpaka miaka so. We, miaka so ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie utakaa, utaendelea. Na sio kwa nguvu zako. Ni Mungu amesema atakulinda na atakutangulia. Na wale wote wanapigana na wewe na roho yao ya wivu, sini anaomba leo mipango yao iharibike katika jina la Yesu. Ugonjwa wa mauti hautakuweza. Mwambie utasimama tena katika jina la Yesu. Hata yule anapigana na wewe kwa ndoto hatakuweza. Hatakuweza. Mwambie tena hatakuweza. Mwambie tena huyo hatakuweza. Utasimama tena na utaendelea mbele. Simama mbele za Bwana. Haleluya. Tutaendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Kila roho ya wivu na roho ya kuua, roho ya mtu anaitwa nani? Kain, lazima itii na iende ituachie baraka. Ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Tutabarikiwa na mbele tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Hata yule amepanga maovu, maovu yake yamrudie. Siwaambie mwenzako hivyo. Maovu ya wachawi yawarudie. Lakini hapa tutaenda pole pole kidogo. Kama wewe uliambukizwa hiyo roho, uikatae, si ndio? Sababu tunageuza sasa. Leo tunafanya nini? Tunageuza mabaya irudi kwa wenye. Yale mabaya irudi kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Bori tarabosikaradhoradai. Ninge Yesu ribagantarabosaya. Baba, wewe ni Mungu. Ulimlinda Enoch hata wakati damu yake ilimwagika, ulijua. Maana alisimama upande wako. Maana alimaanisha uokovu. Mungu wa mbinguni na mwenye rehema. Kuna wapendwa wengi wanateswa mikononi mwa maadui. Ninaamini siku ya leo kupitia kwa hii maombi tunaenda kugeuza Baba. Tunaenda kugeuza Jehova. Kila mateso na kifo waliosukumiwa, Mungu unaenda kuondoa hiyo wivu inayoandamana. Kristo unaenda kuondoa, unaenda kuwapa neema mpya.
Kila roho iliyojificha ya Kain inayetafuta maisha yao, inayetafuta hata mitume, inayetafuta hata manabii ili kumwaga damu yao, tunageuza hiyo spirit leo katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya kuua, roho ya kuua baraka, roho ya kuharibu ndoa, roho ya kupinga masomo ya watoto, roho ya kupigana na watumishi, hiyo roho ya wakora, roho ya kumwaga damu, tumekataa, tumekataa roho ya Kain, roho ya kuwapinga baraka, roho ya kuua baraka, tumekataa roho ya Kain, tumekataa hiyo spirit katika jina la Yesu. Bori tarabosaya. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, naomba rehema Baba, takasa wapendwa Baba. Bori tarabosika radai, kia kuna mahali wamekosea njia, nawaombea msamaha, nawaombea msamaha. Wale wamemwaga damu Baba, nawaombea msamaha Baba, ili maombi haya yafike kwako. Nawaombea msamaha Baba, katika jina la Yesu Jehova. Naomba uwasamehe Baba, naomba uwasamehe Kristo, naomba uwasamehe Simba wa Yuda, naomba uwasamehe Mungu wa Israeli. Wengine nyota zao zimekufa, Mungu wa rehema, naomba sifufuke tena, biashara ifufuke tena, Roho Mtakatifu afufuke tena ndani yao, kazi mpya ifufuke. Hiyo roho ya kupinga baraka, tumekataa roho ya Kain katika jina la Yesu. Kila roho ya Kain, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya Illuminati, roho ya wivu, ikatae kwa maisha yako. Mwambie Mungu umekataa, mwambie Mungu umekataa. Roho ya mateso umekataa, roho ya kuua umekataa, roho ya Kaini umekataa. Oh, ripai. Roho ya kuua nyota zako, roho ya kupinga baraka zako, roho ya kupinga baraka, mwambie Mungu umekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu umekataa, umekataa. Ribai. Yes, Lord Almighty. Barata saidarakai. Mwambie Mungu umekataa. Yes. Mwambie umekataa kila roho mbaya inayeua ndoa yako, inayeua biashara yako. Leo mwambie Mungu aiondoe, aiondoe, aiondoe. Hiyo roho inakuzuia usiinuke. Mwambie Mungu unataka kusimama, kataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya Kaini inapigana na wewe lazima iondolewe, asema Roho wa Bwana. Hiyo roho ya Kaini inayoharibu baraka zako, inayopigana na wewe, Mungu amesuka iondoe, amesuka iondoe. Kila roho inayopigana na biashara, inayopigana na ndoa, inayopigana na kazi ya mikono, iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe, roho ya wivu, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho inayopigana na baraka zako iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe hiyo roho, iondolewe, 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 ndio, iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe, itaenda, iondolewe. Kataa hiyo roho, iondolewe. Yes, iondolewe, iondolewe. Roho ya Kaini, roho ya kuua baraka, roho ya kupinga baraka, roho ya uchawi, iondolewe, iondolewe. Kwa hiyo mama iondolewe, kwa hiyo kijana iondolewe, kwa hiyo baba iondolewe, labi iondolewe, iondolewe. Kila roho ya uchawi inayezuia baraka iondolewe, iondolewe. Roho ya kuua iondolewe, magonjwa ya kuua iondolewe, iwe ni kansa iondolewe, iwe ni HIV and AIDS iondolewe, iwe ni presa iondolewe, ndio iondolewe. Rabi iondolewe, Rabi baba riba iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo iondolewe. Tunaondoa presa ya Shetani, sukari ya Shetani iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo presa ya Shetani waliokusukumia kwa sababu ya wivu iondolewe, iondolewe.
Iondolewe. Hiyo kifo ya mapema waliokusukumia kwa sababu ya wivu, naomba Mungu aiondoe. Iondolewe. Iwarudie, iwarudie. Tunageuza sasa, iwarudie. Hiyo pesa yao iwarudie. Hiyo sukari yao tunageuza mbio mbio, iwarudie sasa, iwarudie. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, iwarudie. Pesa yao, sukari yao, kifo yao, mateso yao, tunageuza sasa, tunageuza mipango ya shetani, tunageuza, tunageuza leo, tunageuza hiyo mipango ya shetani. Kifo ya mapema iwarudie, mateso yote iwarudie, hata hiyo kesi yao, kesi ya uongo iwarudie, iwarudie, iwarudie. Hao wachawi na waganga, mabaya yao iwarudie sasa, iwarudie sasa. Yes, yes, riba, iwarudie sasa. Ndio hiyo imegeuka, imegeuka. Lele baba, lele baba, lele lorikai imelegoria, iwarudie, iwarudie. Waliokutesa mateso yao iwarudie leo, iwarudie, iwarudie, iwarudie. Hiyo kifo iwarudie sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunageuza sasa, riba, imegeuka sasa. Hata walioombewa maombi ya kinyume iwatese, imegeuka sasa, imegeuka sasa. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amesuka chini kugeuza laana, kugeuza laana, kugeuza laana. Amesema amekuja kugeuza laana iwe baraka, iwe baraka. Amekuja kugeuza kila laana na kutesa, kila laana na kutesa. Ilitesa Kain, haikumuweza. Ilinena, ilinena hata Abeli wakati alikuwa amekufa, ilinena, ilinena. Oh, Mungu wa Yakobo amesuka chini kugeuza hiyo laana, amesuka kugeuza hiyo laana inakutesa, inaondolewa. Laana ya magonjwa, laana ya madeni, laana ya umasikini, laana ya magonjwa, laana ya kifo, amesuka chini kuiondoa, kuiondoa hiyo laana. Inaondolewa kwa kazi yako, inaondolewa kwa ndoa, inaondolewa kwa biashara, inaondolewa. Sasa kipindi hiki Mungu wa Yakobo anashughulika, anashughulika na maisha yako, anakuosha, anakutakasa. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Haleluya. Mungu wa neema. Horita saida, borita rabogoria, nenge Yesu rebai. Mungu wa neema anaoza kazi yako, anaoza ndoa, anaoza, anaoza milango iliyofungwa kwa ajili ya laana inafunguliwa sasa. Mwenye mamlaka anashughulikia maisha. Paratarabosaya bori tarabogoria nenge Yesu rogo inangai parata saidarekai nenge Yesu radhi. Mungu wa Yakobo ni wewe, Mungu mwenye rehema ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, wake usarana ni wewe. Iwe baraka kuanzia leo, iwe baraka, iwe baraka, iwe baraka Rabi, iwe baraka Jehova. Laana iliyowatesa nimeigeuza katika jina la Yesu, nimegeuza iwe baraka, nimegeuza hiyo laana katika jina la Yesu, nimeigeuza hiyo laana imekutesa, nimegeuza katika jina la Yesu. Yes Rabi. Hey, Rabi, nimegeuza hiyo laana. Pokea baraka sasa. Nimegeuza katika jina la Yesu. Nimegeuza hiyo laana. Laana ya mateso nimegeuza leo katika jina la Yesu. Iwe baraka. Iwe baraka. Haleluya. Iwe baraka. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana. Anageuza. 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 Kifo analeta uzima. Anageuza hiyo laana inakuwa baraka. Haleluya. Bora iratin. Mungu wa neema, unaweza Baba. Geuza sasa. Geuza Rabi. Mungu wa Yakobo, geuza sasa. Mwambie Mungu. Haleluya.
Mwambie Mungu ageuze ile laana inakutesa. Mwambie umekataa hiyo laana, umekataa. Mwambie umekataa. Mwambie Bwana Yesu umekataa hiyo laana. Mwambie umegeuza laana ya Shetani ile goria, mugeuza laana, laana ikuondokee. Upokee baraka, upokee baraka, upokee baraka, upokee baraka. Neema ya Bwana, neema ya Bwana Yesu imetawala. Lile ilagai pori tasaida ninge Yesu rebai. Waliyefungwa nimewatangazia kufunguliwa kwao. Mfunguliwe, asema Bwana Yesu, mfunguliwe, mfunguliwe. Haleluya, mfunguliwe katika jina la Yesu, mfunguliwe, asema Roho wa Bwana, mfunguliwe, mfunguliwe katika jina la Yesu, mfunguliwe kwa neema nyingine, aibu imeondolewa, mfunguliwe. Haleluya. Baratarabosaya nenge Yesu rebai, paratarabosaya nenge Yesu rebai, laana iondolewe, Yesu atawale. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Mungu mwenye rehema, fungua mbingu, tamaraki Baba, uri tarabosaya, wainue tena wale waliyedhani kwamba wameanguka, naomba wainue wasimame tena, naomba wainue katika jina la Yesu, wainue, tia mifupa yao nguvu, tia mifupa yao nguvu. Ndio, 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 ndio Rabi, wape nguvu mpya, nguvu za Roho, nguvu za Roho. Pokea neema, neema ya Roho, neema, neema ya Roho katika jina la Yesu, neema ya Roho, neema ya Roho. Hiyo mabaya iliyokutesa nimeyaamuru utapike yote, itoke yote, hiyo mateso yote, hiyo madhabahu waliyechenga kwa kifua na tumbo, sasa inaondolewa, sasa inaondolewa, sasa inaondolewa. Nimeyaamuru yatoke yote, yatoke yote, yatoke yote. Hiyo madhabahu ya kisetani yatoke kwa tumbo yako, yatoke katika jina la Yesu. Lile ten. Ndio Rabi, ndio Baba, ondoa hiyo madhabahu, madhabahu ya tumbo sasa inaondolewa. Kila madhabahu iliyojengewa kwa tumbo yako inaondolewa, kwa kifua inaondolewa. Mungu anashughulika, inaondolewa. Kila mateso, kila madhabahu inaondolewa. Tapika yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uyatabike yote haya madhabahu, haya madhabahu nimeyaamurisha katika jina la Yesu, nimeyaamuru katika jina la Yesu. Yatoke nje sasa, yatoke nje sasa katika jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina imara, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, ndio linatoa bora ila tena, ndio itoke yote, itoke hiyo madhabahu kwa njia ya kutabika, itoke hiyo uchafu yote, hiyo madhabahu yote nimeamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Total deliverance, total deliverance, itoke yote, itoke yote, ndio, ndio, ndio Rabi, itoke yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo iondolewe sasa, iondolewe sasa, uwe huru katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mateso iondolewe, kila laana iondolewe. Mungu akuinue, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Palailatin, haleluya. Palala goria, yes rebai, haleluya. Fungua njia Rabi, haleluya, haleluya. Kilia raisun ladin, haleluya. Fungua njia ribai, fungua njia mtakatifu, fungua njia kila raison. Parata saitarikai, waliye naso na ibilisi wawe huru, huru wa Yesu, wawe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vifungo iondolewe.
Iondolewe. Kila vifungo iondolewe. Kila vifungo iondolewe. Yesu awafungue. Yesu atawale. Halalai. Loloi. Loloi. Kiria Lyson. Kiria Lyson. Yes. Kuna roho ya madeni. Kuna roho anasema ya madeni. Iondolewe. Iondolewe. Hiyo roho ya madeni iondolewe. Mpaka mara ya saba. Roho ya madeni iondolewe. Iondolewe. Roho ya madeni iondolewe. Roho ya madeni iondolewe. Hiyo roho. Roho ya madeni. Hiyo roho ya madeni iondolewe. Yes. Roho ya madeni iondolewe. Iende. Iende. Roho ya madeni. Kiria Lyson. Ratene baba. Rabi. Yes. Yes. Roho ya madeni iondolewe. Kama hiyo roho ya madeni inakusumbua kuja mbele. Wenye roho ya madeni kuja mbele haraka. Yesu anashughulika sasa. Anashughulika. Simba wa Yuda anashughulika kuondoa hiyo roho. Roho ya madeni iondolewe. Munitolee hii. Roho ya madeni iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya madeni haina mamlaka tena juu yenu. Amekuja kuiondoa roho ya madeni. Roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Iende milele. Iende milele. Iende milele. Iende roho ya madeni katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya madeni, roho ya madeni iondolewe kuanzia leo. Roho ya madeni iende milele. Mungu anaiondoa roho ya madeni. Roho ya madeni iende, isirudi tena. Iende kupitia kwa hii mafuta. Iende. Iende. Pepo ya madeni iende katika jina la Yesu. Roho ya madeni iende, roho ya madeni iende, iende. Ndio hiyo pepo mbaya. Roho ya madeni iende, iende. Amesema iende. Hakuna kurudi. Iende. Iende hiyo roho. Iende. Iende roho ya madeni. Iende. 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 Iende hiyo roho. Tumesema roho ya madeni iende. Amekuja kuiondoa. Iende. Wewe ni nani unakatalia hapa? Uende umwache abarikiwe. Baba ya madeni. Katika jina la Yesu. Uende kabisa. Katika jina la Yesu. Roho ya madeni. Kataa roho ya madeni. Hiyo roho utaki kuenda. Nimesema uende. Toa hiyo mtoto karibu. Nimesema uende. Kila roho ya madeni haina nafasi hapa. Roho ya madeni iende. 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 Iende roho. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. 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 Iende hiyo roho. Hiyo roho iende. Iende. Hiyo roho iende. Mwache abarikiwe. Nimesema umwache. Nimesema umwache. Nimesema umwache. Wewe ni nani unakatalia kwake? Enda. Enda katika jina la Yesu. Teseka. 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 Roho ya madeni iende. Roho ya madeni iende. Roho ya madeni iende. Katika jina la Yesu iende. Katika roho ya madeni iende. Iende. Roho ya madeni iende. Iende. Roho ya madeni. Roho ya madeni. Roho ya madeni. Haya, tumeondoa roho ya madeni. Mwache abarikiwe. Mwache. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Pepo ya madeni. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Roho ya madeni iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Tumesema roho ya madeni iende. Mwache. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya madeni. Roho ya madeni iende. Hiyo roho ya madeni iende. Iende roho ya madeni. Roho ya madeni iende. Katika jina la Yesu. Roho ya madeni, roho ya madeni iende. Iende. Hiyo mafuta upaka mkono ni ya baraka hiyo. Roho ya madeni iende. Isirudi tena. Isirudi tena. Hiyo roho. Nimesema isirudi. Katika jina la Yesu. Abarikiwe. Katika jina la Yesu.
Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Roho ya madeni mwache. Mwache. Katika jina la Yesu, roho ya madeni iende. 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 Katika jina la Yesu, roho ya madeni iende. Roho ya madeni iende katika jina la Yesu. Roho ya madeni iondolewe katika jina la Yesu Kristo. Roho ya madeni iende. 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 Iende hiyo roho. Iende hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya madeni iende. Iende. Roho ya madeni iende. Iende katika jina la Yesu. Kea roho ya utajiri na mali. Roho ya madeni iende. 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 Iende katika jina la Yesu. Roho ya madeni iende. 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 Iende roho ya madeni katika jina la Yesu. Iende. Roho ya madeni iende. Wale lilemea sana muwalete hapa. Amewalemea. Roho ya madeni iende. Roho ya madeni iende. Iende na isirudi katika jina la Yesu. Roho ya madeni iende katika jina la Yesu. Roho ya madeni iende. Roho ya madeni iende katika jina la Yesu Kristo. Roho ya madeni iende katika jina la Yesu. Roho ya madeni iende. Mlete huyo hapa nimuombe. Roho ya madeni iende. Iende katika jina la Yesu. Mlete hapa. Amekulemea. Roho ya madeni iende. Iende katika jina la Yesu. Baba mchafu. Roho ya madeni iende. Nimetakasa hii mikono. Ati mnapinga nini hapa? Nimetakasa hii mikono na nimeondoa hiyo roho ya madeni. Nimeondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Nyinyi ni nani? Ni wachawi? Oh, roga hapa basi nione. Oh, nyinyi ni wachawi pia. Nimekuja kuondoa roho ya madeni. Inaenda. Inaenda hiyo. Oh, unasema iendi hapa? Haiendi. Oh. Mko wengi? Mko elfu ngapi? 5,000. Nyinyi wote mnapinga madeni? Hamtaki abarikiwe? Ama nyinyi ni jeshi la shetani? Huyu ni taa huko kwao? Oh. 5,000. Mimi niko na wengi kushinda nyinyi. Mimi niko na malaika wengi. Nimekuamuru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea moto wa mbinguni. Moto wa Yesu. Moto. Sema tena moto. Ita tu hivyo, sema moto. Si wamesema wako wengi? Tuone vile wako wengi. Haya tena fire. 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 Hiyo mikutano yote ya giza mlifanya nimeiharibu katika jina la Yesu. Nimeharibu hiyo mikutano katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Imeharibika yote. Imeharibika yote. Sema wabarikiwe Nairobi. Wabarikiwe kila mahali katika jina la Yesu. Wabarikiwe katika jina la Yesu. Yesu ametawala. Ati eli ukufe. Wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kukufa?
Anti yake.
Wewe ni anti yake.
Nikufe lakini abarikiwi.
Ala, umeamua kukufa?
Nimekataa. Nimekataa heri nikufe.
Uko tayari kukufa? Uko tayari kukufa?
Heri nikufe.
Utaki abarikiwe? Utaki? Nipe sababu.
Atabarikiwa nikiwa hai.
Nipe sababu.
Huyu ni taa kwao.
Huyu ni taa. Amebeba taa.
Bisa.
Amebeba nyota.
Yako na UK.
Ya UK.
Pesa.
Oh, UK iko pesa.
Sitaki aende.
Utaki aende. Wewe ni anti. Ati afadhali ukufe. Ukufe kabisa. Utaki kuokoka? Hata kuokoka utaki?
Sitaki.
Oh.
Sitaki.
Hilo unaomba ndio unapewa. Kama umechagua kufa, kufa. Katika jina la Yesu. Kufa.
Kufa sasa. Kufa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umeomba kifo, ukufe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, milango yote ya ng'ambo imefunguliwa. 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 Mipala gola gai. Milango ya ng'ambo imefunguliwa yote katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Milango yote ya ng'ambo imefunguliwa. Imefunguliwa. Imefunguliwa katika jina la Yesu. Inua mikono juu.
Yeah.
Inua mikono juu haraka. Inua mikono juu.
Wacha tu nikufe.
Sema nimemwacha abarikiwe. Kufa basi. Kufa. Kufa basi.
Matanga
Kufa.
kwa matanga yangu.
Nimesema kufa. Hata kwa matango taki akuja. Hiyo ni sauli yako.
Asikanyage. Hey.
Kufa. Lala hapa chini. Lala hapa chini. Kufa vile umechagua. Shetani. Haya, kazi yako imeikwisha. Wale niliambia hapa muombe kwa madhabahu mkuje. Kuja. Hiyo si aliomba akufe. Hiyo ni anti. Huyo ni anti. Anti gani yeye anasumbua watu? Oh, kumbe mafuta ilikwisha. Amen. Mnaenda majuu? Oh, unaenda. Mfungue mwache aende, anti amekufa. Na kushukuru kwa sababu yeye ni mwema. Fanya mkono hivi. Utukuzwe Baba kwa sababu unaweza. Wewe ni Mungu mwenye rehema, mwenye mamlaka. Unatakasa, unabariki na unainua. Na unatenda ishara, miujiza na maajabu. Nawaombea baraka katika jina la Yesu. Naomba ondoe kifungo juu ya maisha yao wanapoingia na kutoka. Baba, naomba Mungu kupitia kwa hii mafuta matakatifu ufungue safari yake ya ng'ambo, ufungue njia zao zote, uwachalie neema na baraka. Huyo mtoto apone na atembee. Takaza seli, pigana vita mbele yake, muinue kwa sababu yeye ni mwenye rehema. Mtakase, mtangulie Jehova. Takasa huyu mtoto azidi kuwa baraka. Mfunike na damu ya Yesu. Tenda mema kwake na mama yake na baba yake. Wabariki kwa sababu yeye ni Mungu. Utende mema kwa sababu yeye ni mwenye rehema. Uinuliwe na uhimidiwe Jehova El Shaddai. Uwatendee mema katika jina la Yesu. Wabariki wanapoingia na wanapotoka. Nimewaombea baraka, maana madhabahu hii ni madhabahu ya baraka. Amen. Sema amen. Sema amen. Mubarikiwe na msangae. Haya, leta huyo mtoto hapa. Piga naye magoti. Na kushukuru Mungu Baba kwa Ibrahimu na Isaka na hata Yakobo. Wewe ni Mungu mwenye rehema na mwenye mamlaka. Baba, ukahurumie mtoto huyu. Uondoe mateso na magonjwa kwake. Hawe huru katika jina la Yesu. Kuanzia leo magonjwa isiwe na nguvu juu yake katika jina la Yesu. Awe na afya njema. Kila maroho ya kusirai uiondoe milele. Kila magonjwa ya kutisa uiondoe milele. Takaposimama apokee neema ya uponyaji. Mama yake afunguliwe, hii familia ifunguliwe. Mahali wanaenda, tangulia mbele, wape neema ya baraka katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Barikiwa.
Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Sisi Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi.
Tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Sisi tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Sisi tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Sisi tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Bwana Yesu alisema, nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu. Bwana Yesu alisema, nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu. Yuaja tena, mawinguni tutamuona Mwokozi. Yuaja tena, yuaja tena, mawinguni tutamuona Mwokozi. Yuaja tena. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Yuaja tena, mawinguni tutamuona Mwokozi. Yuaja tena, yuaja tena, mawinguni tutamuona Mwokozi. Yuaja tena.
Alijisifu sana nilipookolewa na Bwana. Shetani analalamika. Nilipokuwa mtu wa dhambi, Shetani alijisifu sana. Nilipookolewa na Bwana, Shetani analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, Shetani analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, Shetani analalamika. Mapambo yote ulinionyesha, lakini sasa nimeyageuka na kuyafuata mambo ya mbingu. Mwokozi ameniokoa. Mapambo yote ulinionyesha, lakini sasa nimeyageuka na kuyafuata mambo ya mbingu. Mwokozi ameniokoa. Analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, Shetani analalamika, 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 mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, Shetani analalamika. Ni heri kwake usikiaye, uje kwa Yesu wakati ni huu, kwani kwa Yesu kuna furaha, Mwokozi atakuokoa. Ni heri kwake usikiaye, uje kwa Yesu wakati ni huu, kwani kwa Yesu kuna furaha, Mwokozi atakuokoa. Analalamika, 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 mbona Analalamika mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu. Shetani analalamika, Shetani analalamika, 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 analalamika. Mbona umeninyang'anya